Karibu kwenye video namba 4. Hii ni mwendelezo wa video zetu za mafunzo za kutengeneza mfumo wa matokeo. Leo tutaendelea na video namba 4. Kama haujaangalia video namba 1, namba 2 na namba 3, nitaziweka linki kwenye description hapo. Utakuja tutaufungua mfumo wetu hapa. Video ya leo tunakuja kuangalia jinsi gani ya kufanya customization ya kwenye analysis. Kwa hiyo tutadili na analysis leo. Tutaunda analysis yetu ionekanaje ili tuweze sasa kuvuta matokeo kutoka kwenye sheet ya form 1, ya form 2, ya form 3 na form 4. Kwa hapa tulishatengeneza sheet ya form 1, sheet ya matokeo ya form 1 hiyo, sheet ya matokeo ya form 2, sorry, sheet ya matokeo ya form 2, ya form 3, ya form 4. Na hii tulisema kwamba nilishaelekeza kwenye video namba 2 jinsi ya kutengeneza hizi. Hizi zote tumelifaa kutokana na sheet ya form 1. Tumeleta tu sheet ya form 1, tuka create copy na tuka generate kuwa form 2, form 3 na form 4, lakini ukifanya changes haziendani. Mfano hapa tuweke somo gani hapa? Hapa tuweke labda French. Hapo kwa form 3 tuweke French. Hapa tuweke French. Kwa tuweka French form 3, tutatumia tu batani haraka haraka hapa. Kija huku tunakuta form 3 kuna French. Kama nimekosea kuiandika hivyo, lakini tupo kwenye kujifunza. Kwa utakuta hiyo French italeta effect kote mwanzo mwisho, na kote itabadilika mpaka huko kwenye analysis yetu French. Kwa hapo tumebadilisha kwa form 3, lakini ukija kwa form 4 itabaki somo lile lile ambalo ilikuwa EDK, form 3 EDK, form 2 na form 1 EDK. Kwa hiyo kichange effect yoyote kwenye somo itachange kulingana kwenye kidato ambacho wewe umekibadilisha. Kwa sasa hapa tuongeza sheet nyingine. Tutaita hii sheet ya analysis. Sasa tutaruka 1, 2, 3, 4, 5. Tutaruka hizo 5. Turuke tu nyingi kwa sababu hapa hizi tano tutaandika ile President Office hapa. Tuifanye moja kwa moja. Let's say hapa United Republic of Tanzania. Hapa tuje tuandike ile regional administration and the local government. Hapo leo tukaandika wilaya hapa, let's say Kibaha district Kibaha Town Council, mfano tu council. Let's say tuweke kifupi tu Kibaha Albert Municipal MC. Shule kisha tuweke Bundikani au baya tuweke Nyumbu Secondary School. Hapo unaweza ukaweka kwa lugha yoyote ile. Hapa naweza tuanze na form 1 annual result. Sasa hapa hii tutakuja tutabadilisha baadaye. Hapo naweza tukavuta kulingana, tukichagua kidato hapa hivi hapa vile vinaweza kubadilika badilika. Kwa hapo tutaweka summary let's say ya division hapa. Division tuhesabu. Naweza tukaweka na masomo hapa hapa. Kwa tuvute ile kawaida kwamba hapa tutengeneze division. Division hapa tuna 1, division 2, division 3, Division 4, division 0. Weka according to sex, female na male. Hii alafu hapa tunaweka toto hapa, toto kama hivi unavyoona. Division 1 ni Z upo ngapi? Wavulana ngapi? Tutaweka center. Haya, kwa baada ya hapo hapa sasa tutaanza kuvuta, tuweke tu serial number, tutafuta serial number hapa, student name, hapa tutavuta sex, hapa tutavuta aggregate, hapa tutaweka point, tutavuta point. Hapo ngoja tukuze ile ya majina ifike mpaka hizi hapa. Hizi tuna kwenye table format hapa, tuweke ile tatu tatu ndogo, tukuze kulingana na ukubwa wake hapa kidogo hapo kidogo hapa. Hapa sasa tutavuta zile subject details zile hapa, tutalai center, tutaandika subject details hapa. Kwa kila mwanafunzi tutamwekea hapa detail yake, kwa tutalai center. Kwa tutahesabu kutoka hapa 11 ili iwe 100, inabidi tushushe mpaka kwenye 111. Hapo ndio itatosha wanafunzi wetu 100. Kwa hapa wote tuta merge across hapa hivi, merge across, alafu tutapanua kidogo upana height ya nani ya hii cross. Kwa tutaweka ipo tuliweka 25, tutaweka 25. Ukiona ndogo tutaiongeza. Haya, kwa hapo tutaanza kuvuta. Sasa hapa utavuta kwa darasa moja, alafu tutaunganisha na madarasa ya mengine. Tuangalie kwa darasa moja kwanza. Tuvute lese la form 1. Kwa tutaweka alama sawa sawa, tutakuja kwenye sheet ya matokeo ya form 1, tutavuta serial number. Niandika 0 hapo sababu pale hamna kitu. Baada hapo tutakuja tutavuta jina. Jina linakuja kwa sababu kuna kitu. Baada hapo tutakuja tutavuta sex, jinsia. Jinsia hapo hakuna kitu. Tutakuja tutavuta point kwenye division. Hapa division kuna point. Kwa hiyo tutavuta hii point hapa, nimeandika ni kama RGG. Hii hapa inabidi iwe division sasa. Inabidi iwe division. Kwa hapo tunaweza tukavuta tu hapo kwa sababu ina ndio column ile inayofuata pale. Baada hapo je, tutatafuta sasa hizi analysis tutaweka sawa sawa, tutakuja tutafuta analysis zetu hizi huku tutakazozichukua hizi. Haya, hapa sasa tutaziweka hapo. Lakini hapo ukiangalia unakuta bado masomo kama yamejibana sana. Kwa bidi tuongeze. Sasa tuweke 25 hapa, tuweke hata 28. Tuweke 28 hapa, inaonekana vizuri kabisa hapo. Tuta highlight ili kazi yetu ipendeze kidogo. Kwa nje huku, kwa nje tutaweka hizi border hapo ndo outline. Alafu za ndani tutaweka hii, ila tutaiwekea rangi. Rangi nzuri, zote utachagua rangi yoyote. Hii tutaweka inside. Kwa ndani. Kwa ndani itakuwa hivi, lakini nje itakuwa hivyo. Kwa hapa hivi kunaendana na nje, inabidi tuweke sawa sawa na nje hapa. Kwa hapa ni mstari ni huu hapa. Tutaweka hivi.
Tutakuza kidogo maneno haya. Kwa hapo tubadilishe tuweke Bookman old hivyo. Tanua kidogo aggregate division. Hizi hapo vyote hivi tutaviweka katikati, tutaviweka center hivi. Tutaviweka center. Kwa hiyo hapo tutascroll kwenda down, na hapa tutascroll kwenda down, na hapa tutascroll kwenda down, scroll kwenda down, scroll kwenda down. Sasa tukija hapa na kwenye sex na kwenye majina tumeandika hii jina bidi likae katikati hapo. Hizi hapa bidi zikae nazo katikati ili zile zinaweza kuonekana. Sasa hapa tutabidi tuje tutoe hizi sifuri sifuri hapa ambazo zipo kwenye serial number na humu. Tunazitoaje? Ni simple tu kuzitoa. Hapa tunatumia if text, if is text, if is text. Kama kuna text yoyote katika form 1 A7 basi ituletee hiyo text ambayo ipo, lakini kama hakuna basi ituachie wazi. Unakuta hapa imetuachia wazi. Hapo unaweza tukaweka hivi au vipi? Kwa hapo unakuta sisi, yes, sisi tukiwa hapa hivi tukaandika namba moja, hiyo namba moja hiyo hapo. Hapa tuseti namba ili tuchague namba jinsi zitakavyojitokeza hapa. Kwa hapa tuta highlight hapa mpaka mwisho, mpaka hapa. Tutakuja hapa kwenye namba general, tutachagua customers. Tuta custom sisi tunavyotaka. Kwa hiyo namba 00 ziwe 3, alafu ndo namba ianze. Hapo ukija ukiandika moja itakaa 0 2, na sasa hapo ukiandika 2, utaandika tu 2 yenyewe zitakaa. Kwa tukirudi hapa tutakuta hapa hakuna kitu. Yaani tumeandika kule namba lakini hapa haijajivuta. Haya. Hapo kuna formula nyingi, tujaribu hii nayo inakataa vile vile. Inagoma. Haya, tusema if is number. Kwa hiyo tunatumia namba, tuseme if is number ituletee hiyo namba, lakini kama hakuna namba iache wazi. Kwa na huku napo tutaiset. Japokuwa kuvuta inabidi ivute tuicho kiseti kule, lakini hamna shida, kwa tutaweka 03 nao. Haya, kwa ukiandika huku ukiwa upo form 1 hapa, andika hapa namba 3, basi na huku kwenye sheet itakuja namba ngapi? Namba 3. Kwenye majina sasa hapa ndo tutatumia if is text hapa, kwa sababu majina si herufi. Utasema if mabano is text, is text kwenye form 1 D hiyo hapo ituletee kilichokuwa kwenye hiyo form 1 D7, lakini kama hakuna basi tuachie nini? Ituachie wazi. Kwa hapa tutaenda kama hivyo, tutatuachia wazi au tutaenda hiki ki underscore hapo hapo hivyo. Na hii hapo tutatumia hivyo hivyo if is text, kwa sababu pale tunaandika F na M, hapo tunasema ni text. If is text tutuletee hiki tuletee, lakini kama hakuna basi iwe hivyo. Kwa hapa naweza tukaweka underscore hapa, kama hakuna kitu tuwekee hivyo. Kwa hiyo naweza tukija hapa form 1 huyu naweza tukamwekea F hapa, tukaweka hapa chini tukaweka M, tukamwandika labda hapa, tukaandika labda hapa Alikiba. Alikiba. Kwa tukija hapa kwenye printing sheet tunaona hapa Alikiba namba 2 na matokeo yake Hayo hapo hayo. Hapa bidi tuweke hapa hapa. Kwa ukiangalia huku printing ipo sawa. Na sasa ili kuvuta na vidato vingine vitokee hapa, tutatumia sasa kitu kinachoitwa listing formula. Kwa tutatumia listing formula, tutaiunganisha na if formula. Kwa sasa tunachotakiwa tufanye hapa ni kwamba tutatumia hapa listing formula ambao sisi tutatumia hapa hapa tu ili kwa sababu kunaonekana. Kwa hiyo hapa tutakuja kwenye data hapa, kwenye data validation hapa tutakuja hapo kwenye setting, tutachagua list, tutaziandika. Kwa tutaandika ni form 1, form 2, form 3, form 4. Tutapiga hiyo. Kwa hapa naweza hapa tukapa bodi kidogo ili kuonyesha ule kama tofauti fulani. Kwa hapa naweza akachagua kidato, akachagua form 1, akachagua form 2, akachagua form 3. Kwa hapa atakayochagua kidato ndo matokeo yake yatakuja hapa. Sasa ngoja tuone namna gani sasa ya kulinki. Kwa hiyo hapa sasa utamwambia chagua kidato, chagua kidato. Tunatumia ifanye hivi. Sasa kaweka rangi bodi na hii tukamwambia hapa achague kidato chini, atachagua form 1, form 2. Sasa hii ndio itakuwa reference cell yetu hii ambayo ni kidato hii. Ya ipo kwenye nini? Ipo kwenye P nini? P7. Kwa tutaanza kwenye serial number hapa. Na tukiangalia serial number zote zinaanzia kwenye A7 hapa. Kwa hiyo hapo zote zinaanzia hapo. Kwa tutasema hapa if hii hapa sasa kama P7 ni sawa sawa, funga semi fungua semi form 1, basi ituletee hiki kitu cha form, lakini kama sio form 1 iache. Kwa hapo tumechagua form 2, that's why imetuletea false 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 false. Lakini hapa tukichagua form 1 itatuletea data za nani? Data za form 1, ambao form 1 tumeandika tu, imeleta moja, ya pili haijafanyaje? Haijaleta. Kwa sasa hapa unaweza ukatumia namna mbili. Kwa nini haijaleta? Haijaleta kwa sababu hii P hapa, hii inabidi tuifanyaje? Tuipige lock hii. Kwa sababu tukiscroll kwenda down hiyo cell inabadilika. Kwa hiyo form 1 imeletewa vizuri tu. Aya, kusema tuchague form 2 inatuletea false. Kwa hiyo tunaenda kujaza sasa za form 2 na vidato vingine hapa. Aya, kwa hapa mimi nitaweka hivi. Sasa mimi nitacopy formula hii kwa sababu zote ziko katika seli sawa hapa. Kwa hapa tutaandika, tutaweka form 2 na hapa form 2. Utafunga mabano hivyo, utakoma, utaweka hapo, utaweka form 3 na hapa form 3 hapa. Na hapa hivi form 3, hapa form 2. Excel formula zake nyingi zinajirudia zile zile. Kwa hiyo ukimaster tu formula moja, basi hizo zingine zote unakuwa una refer from za first formula. Kwa hapa hivi kikubwa tu usikosee, au ukikosea hapa itakuwa ilete majibu. Hapa tutabonyeza enter, itatuletea tu correct, tutafunga mabano manne manne. Kwa itakuwa kama hivyo hapo. Kwa hiyo tutascroll kwenda down. Kwa hapa tukichagua sasa hivi tukichagua form 2 itatuletea form 2, tujaanza namba chochote. Tukienda form 3 hivyo hivyo. Tukienda form 2 hiyo hapa form 2 niliweka mara mbili. Form 3, form 4, form 4 naye kuna Alikiba kweli. Kwa hapa sehemu tumekosea. Maana ukiangalia hapa form 4 inatuletea form 1. Tumebaki kwenye serial number peke yake. Hapa sasa kwenye data validation hapa Na form 3 ilikosea kuiandika. Kwa hiyo turudi hapo kwenye data validation, hapa tuweke form 3, nirudie form 2 mbili. Haya, kwa tutakuja hapa. Sasa hapa ni D7. Kwa cha kufanya tutakopi tu hii formula hapa. Sababu seli zote, yani sheet zote zinafanana. Kwa tutachokibadilisha ni kwenye A hapa tunaweka D. Hapa tunaweka D, hapa D, hapa D, hapa D, hapa D, hapa D hapa. Kwa tunaiangalia formula yetu vizuri na ikagua. Kwenye A inabidi tuweke D D D hapa hapa bado hapa. Kiangalizo ni kwamba hapo utakiwa ufute kialama chochote. Ukifuta kialama chochote tu formula ina lose functionality yake. Haya. Kwa tunaenda. Kwa tukiangalia hapo kweli form 4 tujajaza majina, kwa tumejaza majina. Huyu hapa anaitwa Mashabani huyu. Lakini hapa haijatuletea. Haijatuletea form 4. Haya. Kwa tuchague form 1. Form 1 haijatuletea. Form 2 haijatuletea. Form 3 haijatuletea. P7 if is number. Hapa inabidi tubadilishe tuweke if is text tu. If is text. Sababu hapa tunatumia herufi. That's why tumaana tumecopy ile formula if is number, ndio maana imegoma. Kwa hapa tunabadilisha hapa. Nasema tu if is text hapa. Kipiga enter itatuletea taarifa ambazo zinahitajika. Kwa hiyo form 4 kweli kuna form 2 kuna Mwashabani. Form 2 kuna Mwashabani. Sasa inabidi badilishe majina ili tuone kuna ule utofauti fulani hivi. Hapa tumeandika na Diamond au Zuchu, weke Zuchu. Zuchu Diamond. Diamond. Haya. Form 4 hapa napo ufute hapa. Muandike Alikamwe. Alikamwe. Hapa chini tuandike hatuchezi. Hatuchezi hapa. Haya. Kwa hiyo kwa form 2 tuna jina moja. Kama kweli tunavyoona hapa. Form 2 tuna jina moja. Form 1 tuna majina mawili. Kwa tukija hapa tukichagua form 1 inatuletea majina yetu mawili. Chagua form 3 jina lipo moja, form 2 lipo moja, form 4 yapo mawili kama mnavyoona hayo. Haya, sasa tunakuja kwenye jinsia. Jinsia nayo tunasema ni if text. Sasa jinsia ipo katika E7. Kwa hiyo tutaikopi tu hii formula hapa. Hii formula hapa tutaikopi. Tukikopi pale ni E7. Kwa hapa kwenye D tunabadilisha tunaweka E. Sasa unaweza ukatumia hii formula au ukatumia VLOOKUP, sawa tu. Itakuletea majibu ni sawa. VLOOKUP tutaitumia huko mbele huko. Haya, hapa naona tumemaliza, hapa tunaenda. Kwa form 4 hatukujaza jinsia yoyote. Kwa Alikamwe tumweke M, hatuchezi tumweke F. Na hapa zinatokea. Haya, hii hapa ni EU7. Kwa bidi tukopi kwa sababu hapa hizi ni namba, tunabidi tukopi huko. Na hii haina hata haja ya kukopi ya kuweka nani kwamba ikiwa hivi isitokee, kwa sababu kule mwanzo tulisha set kabisa. Kwa hapa hii tutaivuta tu kawaida. Sasa kuvuta kawaida ni kwamba utakuja utaandika hapa if e p p p7 ni sawa sawa na funga semi fi fungua semi ni hii hapa, basi tuletee hapo. Ukiandika hivyo inaleta false. Kwa nini false? Kwa sababu hiyo sio form 1. Ukiweka form 1 hapa inakuja vizuri tu. Haya, kwa unaweza tukasema ni AU, Copy tu hii huko formula mwanzo hii tusiteseke, ni AU. Tucopy tu hii hapo, nimekuonyesha jinsi ya kuvuta moja moja. Ile ni AU. Hapo kwenye A tunaweka U U U U U U, hapa U U na hapa U, tunapiga. Haya, ukichagua form 1 ni hivyo kweli, tutarudi hapa tunahakikishe kweli tuna 1, tuna 2 na tuna 0. Tuna 1, tuna 2, tuna 0. Na hapo napo form 1, form 2 hapo itakuwa inatuletea vitu sawa. Haya, kwa tukienda form 2 napo hivyo hivyo, tukienda form 4 hivyo. Leo sasa ngoja tuje kubadilisha marks hapa za form 4. Hapa tumewekea hapa A na hapa A. Kwa hiyo timisi itabadilika na hapa tumwekea hapa A. Kwa tukija huku tunaona kabisa zimebadilika, nyingine zimeongezeka. Haya. Kwa hapa sasa tutakuja napo tuvute. Hapa tunasema hii ni AV. Kwa tuchukue hii tuweke hapa. Hapa tuweke V, AV, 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 hapa napo H. Haya. Sasa hii division hapa ya AU AV, tuje tuiangalie division. Division ni hii, ni AV7 hapa. Haya, tunarudi hapa. Sasa hapa tumetuwekea hivi kwa sababu hiyo ni tulioandika hapo ni text hapo. Tunasema if is text, text maana hizo tulitumia Roman zile. Roman ni text. Hivi uhakikishe tu ni kwamba una change vizuri. Ukichange vibaya formula inakuwa inaleta errors, inakwenda kuleta matokeo yanayohitajika. Kwa hiyo itatuvutia hapo. Hiyo ni 4 kwa form 4, kwa form 1 ndio hivyo hivyo. Tuna 1, tuna 2. Hiyo mbona nimeshindwa kuvuta hapa? Nimeshindwa kuvuta 0. 0 is number. Hey, yeah. Sasa hapa kwa tutumie kwa form 1, kwa tujaribu hii formula hapa, if count, tutumie kusema tutumie if count inatuletea, lakini kwenye zile nani Roman number inashindwa kuvuta. Kwa hapa naweza tukavuta tu kawaida kawaida tu bila kuweka ile nani yoyote.
Kwa hiyo hapa tutavuta ile kawaida kwamba tutatumia hii formula hapa kwamba if P7 ambayo ni ikiwa ni form 1 basi ije kuangalia data ambazo zipo hapo kwa form 1 ambayo ni AV7 ivute. Kwa hiyo itavuta tu bila shida yoyote kama hivyo unavyoona hapo. Kwa hiyo utairudia hiyo tena kwa form 2, kwa form 3 na kwa form 4 kwa hapa. Na hapa urudia kuvuta tutatumia tu hii kuvuta. Kwa hapo tutaangalia hapa ni BK7. Haya, kwa tukija hapa hiyo ni BK7. Kwa hapa tutabadilisha tukiandika BK na hapa itakuwa ni BK. Kwa hapa tutascroll kwenda chini huku. Kwa hapa itavuta hiyo kwa form 1, kija kwa form 2 itabadilika, kija kwa form 3, kwa hiyo form 2, kija kwa form 3, kija kwa form 4. Kwa hiyo video namba 4 tutaangalia jinsi ya kuvuta haya matokeo kama tulivyoona kwa form 1, kwa form 2 na kwa form 3. Video namba 5 tutaangalia analysis ya division hapa na analysis ya masomo moja moja. Sasa masomo moja moja tutatengenezea sheet yake huko, itakuwa ina summarization ya masomo moja moja. Hapo tutaweka tu summary kwa ajili ya kubandika tu wanafunzi wawe wanaona tukio yao na nini. Asante kwa kunisikiliza. Kama mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ciao.